Habari ya siku ya leo ndugu zangu producers, natumaini wote mko salama. Kikubwa ni kukumbushe tu usisahau kusubscribe ili uendelee kupata masomo yote mazuri ambayo yatakuwa yanatoka humu ndani. Pia tuko na group la WhatsApp, group la maproducer wa Afrika. Huko tunakutana kwa ajili ya kuendelea kupeana mbinu mbalimbali. Link nitaiweka hapo chini ya group, au pia unaweza ukanicheki kwa simu namba 0686355215. Utanicheki WhatsApp inbox, basi nitakupatia link. Lakini pia link nitaiweka hapo chini, unaweza ukaigusa tu mwenyewe na ukajoin. Sasa pia tuko na duka la vifaa vya studio, tunapatikana maeneo ya Sinza kwa Lemi. Tunauza vifaa vyote vya studio ikiwemo microphones kuanzia za bei ndogo, tunaanzia 280,000. Unaweza ukapata mic nzuri kabisa yenye uwezo wa audio production. Kwa hiyo nikukaribishe sana, tunatuma mikoa yote Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa leo kuna somo nitakwenda kufundisha, ni somo muhimu sana, ni somo ambalo watu wengi wamelimiss. Sasa hii ndio inaamua matokeo ya kazi yako. Pia hii ndio inaashiria kwamba wewe producer unajua kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri fuatilia mwanzo hadi mwisho, kuna namna inaweza ikaenda ikakusaidia. Sasa kuna kitu kinaitwa pitch correct. Pitch correct ni nini? Kuna kitu kinaitwa auto tune. Auto tune, ukishasema auto maana ni kitu ambacho kina uwezo wa kujicontrol chenyewe. Maana wewe ni kuweka key afu chenyewe kitaanza kukusaidia. Lakini pitch correct maana tuna correct zile pitch. Pitch ni kama ile mianguko ya mziki. Kwa hiyo hii nitaelekeza namna gani tunaweza tukasahihisha sasa zile pitch ambazo zimeonekana kwamba msanii wetu ameshindwa. Mfano, jinsi ya kuingia kwenye pitch correct, utaenda kwenye track husika unayotaka kuifanyia pitch correct, utai double click kama hivi, then utakuja hapa kwenye neno wamekuandikia var audio, utagusa hapo, then utakuja kwenye hiki kialama utagusa, kuna processes zitafanyika. Baada ya hizo process kufanyika, kitatokea kitu kama hicho. Sasa hapa huwa kuna setting nyingi sana, labda nikuonyeshe njia ya kwanza. Kwanza unatakiwa kujua key yako uliyotumia hapo ni key gani. Mimi nimetumia key A, A major. Kwa hiyo nitakuja kwenye hili eneo wameniandikia, tagusa hapa tena kwenye sehemu ya pitch correct. Nitakuja sehemu wameniandikia scale assistant, nitagusa, then nitakuja hapa nitaweka scale major, hapa kwenye key nitaweka A, then hili eneo hili hakikisha unagusa hiki cha juu tu kwenye show scale note guides, tutaweka tiki kwenye hilo eneo. Hapa chini tusiweke kabisa, hapa chini usiweke tiki, tiki utaweka hapa juu. Baada ya hapo utagusa control A. Nafikiri utaona hapo kuna black imekaa, then utakuja utagusa neno quantize pitch kama hivyo. Unaona? Nafikiri wengine hawajaona. Nikigusa quantize kila kitu kinabadilika. Sasa hii inasaidia nini? Kama mwimbaji wako yuko vizuri, kuna uwezekano mkubwa sana ukifanya hiki nilichokifanya sasa, voko zake zote zikaenda kwenye njia sahihi. Ila kama mwimbaji ni mbaya, ukifanya hivi, maana kuna mengine tena unatakiwa uanze kupitia kumrekebisha. Kwa hiyo jitahidi, hakikisha voko za mwimbaji wako zinakuwa vizuri ili usipate shida sana kwenye hili eneo. Sasa kwenye upande wa namna gani ya kupichi sasa unapoitumia, lazima usikilize kwamba Hapa akakosea, alitakiwa kupanda, alitakiwa kushuka, vitu kama hivyo lazima uvijue. Sasa hiyo itaamuliwa na uwezo wako wewe kama wewe. Umeona, ukitaka hivi vitu vitoe sauti, hizi pitch zitoe sauti, unakuja unawasha hapa. Hii kitu watu wengi wamekuwa wananiuliza, unakuja unawasha tu hapa basi. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa umesolve tatizo. Lakini pia kwenye upande wa mixing, upande wa hiyo pitch correct, nafikiri kama unavyoona, na unachotakiwa ukifanya tayari zikiwa zimekuja hivi, uanze kusikiliza mwanzo hadi mwisho, uangalie makosa, uangalie mazuri. Na uzuri wa hii Cubase ni nyepesi. Mfano ukitaka kukata, unaweza tu ukaitanua hivi, labda umeona hapa alitakiwa kushuka, mbona yeye kapanda. Kwa hiyo una uwezo wa kumrekebisha kwa kukata, mfano kama hivi, kama hivyo. Umeona imekatika hapo. Kwa unaweza ukafanya hivyo kwenye vile vipengele vyako vyote kabisa ambavyo unaona mwimbaji hakufanya vizuri. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi sana unatakiwa kuyazingatia. Hii itakusaidia kufika pale unapotaka. Kikubwa tu nikukumbushe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Utakuwa wa kwanza kupata masomo yote. Lakini pia tuko na duka la vifaa vya studio, tunakukaribisha sana. Kama una mahitaji ya kifaa chochote, basi unaweza ukanicheki kwa simu namba 0686355215. Lakini tunatuma mikoa yote ya Tanzania. Lakini pia tuko na group la WhatsApp, unaweza ukajoin, link nitaweka hapo chini. Tutakutana humo ndani. Sina la ziada kwa siku ya leo, nikutakie uwe na siku njema, uwe na masomo mema.